Cost of the project is 106 hundred million, and the cost of the mosque is 62 million. So total make 166 million. This fund is provided by Direct Aid, the people of Kuwait who donated this project. And Her Excellency Mama Samia Suluhu for providing a good environment for the NGOs to work and to provide support and to empower the special groups in the community and to empower the community in general. So my sincere thanks to the support which is provided to us by the government. Finally, I would like to thank our donors, the state of Kuwait and their people for their generosity for this project and other many projects which we are providing. Thank you for listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mkurugenzi wa kitaifa wa taasisi hii ya Direct Aid ambayo kupitia ufadhili uliotoka katika nchi ya Kuwait ndio wameweza kuweka majengo haya hapa. Ingawaje lugha aliyoitumia imekuja na meli, kwa hivyo kama mengine tutayaacha, tutasameheana. Lakini kimsingi ameweza kuelezea mradi huu kwamba una madarasa manne na msikiti ambao kwamba unaweza kubeba watu takriban 150. Mradi huu umeweza kujengwa kwa kutumia milioni 166, ingawaje hapa naamini kwamba itakuwa ni pesa za Kitanzania, maanake hakufafanua zaidi, lakini itakuwa hapa ni pesa za Kitanzania milioni 166. Lakini vile vile pia ameweza kuwashukuru ama kutambua kwamba mradi huu manufaa yake utakuwa kama katika sehemu mbili au tatu. Sehemu ya kwanza ni kuweza kupata majengo kama haya ambayo yatatumika kikamilifu na taasisi ya VIMDAT. Sisi hapa VIMDAT, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajiambia kwamba tuna PSSF Towers Mwanambaya. Ukiliangalia jengo hili utaona kwamba tumependezeshewa maeneo yetu kwa kuwekewa premises ya majengo kama hili lenye tunalipatia nafasi ya kwamba hili ni jengo la PSSF Towers kule Dar es Salaam, basi lipo Mwanambaya. Makofi jamani. Lakini vile vile pia amesema mkurugenzi kwamba bana, jamii itafaidika na jamii hii kufaidika, ingawaje yeye ametaja kwamba ni katika masomo ya Qur'ani ili kuweza kuwapatia jamii mafunzo mema na mwishowe wawe raia wema na Tanzania kwa ujumla tupate raia wema. Lakini ningependa kuongezea hapo kwa sababu nayafahamu ni kwamba na hata wasiokuwa Waislamu wanafaidika na majengo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanafaidika vipi? Kwa sababu kiujumla taasisi ya VIMDAT inawalenga pia wasiokuwa Waislamu, wasioona na wanaoona. Lakini vile vile ameweza kuelezea fikra hii. Idea hii ilizalishwa takriban miaka mitatu iliyopita pale ndugu Salim Benedicto ambaye ndio rais wa taasisi hii ya VIMDAT alipokutana naye, lakini hawakuweza hata kufikiria wala kuota kwamba wataweza kufikia siku kama hii ya leo. Lakini anasema wameweza kufikia hapa kwa mambo mawili. Kwanza, kwa kujipanga. Kwa hivyo anawaomba wananchi wa Mwanambaya na kijiji hiki kwamba tukiweza kujipanga kama Watanzania tutaweza kufanya makubwa. Lakini vile vile pia tusiache kuwategemezi. Taasisi ya VIMDAT ilipokwenda kupeleka fikra hii, anatuelezea mkurugenzi huyu kwamba hawakuacha kuendelea kufanya yale yao wanaendelea kuyafanya kila siku. Kwa mfano, walikuwa wamepanga kule Sinza, Dar es Salaam, lakini hivi sasa wana majengo yao. Kwa hivyo hawakutoka pale hadi walipopata majengo yao. Lakini kwa kumalizia, kama ilivyokuwa kawaida, amemshukuru mkuu wa mkoa kwa kuweza kufika katika hafla hii pamoja na ujumbe wake, lakini kama mwakilishi wa serikali yetu sikivu ya Tanzania inayotengeneza mazingira mazuri kwa NGOs, taasisi zisizokuwa za kiserikali, kuweza kupata nafasi ya kuwasaidia makundi maalum kama haya. Lakini hakuachia hapo, akaendelea pia kumshukuru Rais wa nchi yetu hii Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Allah muhifadhi, amlinde na kila balaa na shari. Lakini Lakini akamshukuru kwa kuweza kutupatia nafasi ya wao kufanikisha jambo kama hili. Lakini mwisho kabisa akawashukuru wale waliotoa fulusi zao, wale waliotoa hela zao kwa ajili ya mradi huu ambao ni nchi ya Kuwait. Nchi ya Kuwait ndio walipokwenda kuomba kina Salim, wao nao Direct Aid wakaenda wakaomba Kuwait, ndio jambo hili likaweza kufanyika. Kwa sasa hivi ni usomaji wa risala ya kusoma, lakini na imani kwamba kwa sababu haoni naye atapatiwa msaada ili aweze kufika hapa.
Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Wasioona Tanzania VIMDAT kwa mgeni rasmi. Bismillahi Rahmani Rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, VIMDAT ni kifupi cha maneno ya Kiingereza, yaani Visual Impaired. Sababu za kuanzishwa kwa taasisi hii imetokana na Waislamu wasioona kukosa fursa ya kupata vitabu mbalimbali vya dini ya Kiislamu ikiwemo Qurani na Qurani kwa maandishi ya nukta nundu ama Braille, ukilinganisha na Wakristo wasiona ambao kutokana na mwamko wa wamisionari kuanzisha shule mbalimbali za wasiona wamekuwa wakipata haki ya kusoma Biblia kwa maandishi maalumu ya Braille. Mafanikio. Imefanikiwa katika mambo yafuatayo: maeneo ya Mkuranga, kijiji cha Mwanambaya, kata ya Mipeko, mkoa wa Pwani, mahali ambapo shughuli hii ya ufunguzi wa majengo unafanyika. 6, kupata majengo ya madarasa, msikiti, vyoo na ofisi kama yalivyofadhiliwa na taasisi ya Direct Aid Society. 7, kuwa na vyombo 6 vya usafiri, yaani bajaji, kama kitega uchumi cha taasisi katika kuhakikisha kwamba uendelevu wa huduma kwa wasiona na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya unayoyaona yanatokana na uungwaji mkono wa wadau wa maendeleo nchini kama vile Direct Aid Society kupitia mkurugenzi wake hapa nchini Dr. Adem Osman, ambao kutokana na kazi nzuri wanayoifanya ya kuhudumia jamii wameweza kutujengea majengo haya yenye thamani ya shilingi milioni 166, ambapo shilingi milioni 104 zimetumika kujenga madarasa 4, ofisi, matundu 4 ya vyoo na ununuzi wa samani. Shilingi 62 milioni zimejenga msikiti na matundu 7 ya vyoo, jambo ambalo limeifanya taasisi ya VIMDAT kuepukana na gharama ya kodi ya pango na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wasiona nchini. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila chenye mafanikio hakikosi changamoto. Ukosefu wa mabweni, yaani hostels, kwa ajili ya wasiona wa kike na wa kiume wanaotegemewa kujiunga na masomo kutoka mikoa mbalimbali nchini. 4, ukosefu wa majengo ya shule jumuishi, yaani inclusive schools, ya awali na msingi katika kutekeleza lengo la kikatiba la taasisi yetu. 5, ukosefu wa jengo la utengamao rehabilitation block litakalotumika katika utoaji wa ushauri nasaha, mafunzo ya mwelekeo na ujongeaji yaani orientation and mobility, stadi za maisha, life skill, mafunzo ya ujasiriamali na mafunzo ya kompyuta kwa wasioona wote nchini. Sita, ukosefu wa jengo la huduma ya afya, yaani dispensary, itakayotoa huduma kwa wasioona na jamii inayotuzunguka. Saba, ukosefu wa usafiri kwa ajili ya wanafunzi na wafanyakazi wa taasisi. Nane, ukosefu wa kompyuta desktop 10 ili kufikia idadi ya kompyuta 15 kulingana na uhitaji wa darasa la kompyuta kwa wanafunzi wasioona. Aidha, tunapenda kutoa ombi letu kwako kutuwezesha katika kupata ardhi aidha nyingine au kwa kupanua eneo lililopo kwa makubaliano na majirani zetu ili kufikia malengo ya taasisi ya kupata majengo mengi zaidi kwa matumizi ya wasiona na jamii ya Mwanambaya. Mwenyezi Mungu akubariki katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku na ya kujenga taifa letu. Asante. Imetayarishwa na management ya VIMDAT na kusikika ikisomwa kwenu na Mwalimu Njechele. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari Kunenge, Mheshimiwa Dr. Adam, Mkurugenzi wa Jamiiyatul Auni Mubashir, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya Sheikh Abbas Mzee Abdurrahman, Mufti DC wa wilaya ya Kibaha, kamati ya ulinzi wa wilaya ya Mkuranga. Kama alivyosema MC, muda umekwenda na kiongozi wetu ana majukumu mengi, na ninajua ameguswa sana na nyinyi, na hapa amezidi kuguswa. Mimi niseme mambo mawili. Kwa kweli, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Pwani natoa shukurani za dhati sana kwa mara nyingine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa yeye na taasisi yake na bodi yake yote kwa shughuli kubwa ambazo wanazozifanya. Dini yetu ya Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu. Na hili jambo ambalo Dr. Adam kupitia Direct Aid wanalifanya ni katika mambo mema na ni katika mambo ya ucha Mungu. Kwa hiyo BAKWATA mkoa wa Pwani, na mimi nikitoa maelekezo kwa shekhe wa wilaya ahakikishe kwamba shekhe wa kata basi katika kituo hiki aweke kipindi maalum cha masomo ya dini na kufuatilia nidhamu za sala hapa zinazofanyika, ili kuhakikisha kwamba mafunzo watakayokuwa wanayapata hapa hawa ndugu zetu basi wawe wanapata na masomo sahihi kabisa ya Uislamu. Na hilo nimeshampa maelekezo shekhe wa wilaya aweze kulisimamia kwamba BAKWATA tutahakikisha na sisi tunatoa mchango wetu wa kitaaluma, lakini kuwa karibu kukifuatilia kituo hiki kuona uhai wake unavyokwenda. Jambo la pili ni kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani na dada yangu DC wa Mkuranga. Kwa kweli leo hapa malaika wanatupa mtihani na wanatuangalia tutafaulu au hatufeli. Kuna makundi ambayo mara nyingi kwa kweli hayatendewi haki katika jamii. Kuna kundi la mayatima. Mayatima wengi unaweza ukakuta wanaona, lakini wale wanaowasimamia mayatima kwa kweli wana mambo mengi ya kwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Mayatima wanakuwa kama vile ni mgongo. Na leo sisi hapa tuko kwa hawa ndugu zetu walemavu wa macho. Ninaamini kabisa jicho lako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa linaona mbali sana. Hawa wanahitaji kufuatiliwa, wanahitaji kusimamiwa sehemu zao zote ambazo wanapeleka maombi, wanapata misaada. Kama unavyojua, mtihani wa kuondokewa na macho ni mtihani mkubwa sana. Yawezekana haki zao nyingi mbalimbali Wakawa wanazipoteza kwa sababu tu ya mtihani ambao amewapa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaiambia serikali yoyote duniani, hal tunsaruna wa turzakuna illa bidhuafaikum. Hal tunsarun, maana yake hamuendelei kunusuriwa nyinyi, wa turzakun, na hamuendelei kupewa riziki, illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa kuwasaidia wale wanyonge. Kwa hiyo nchi ikitaka ipate baraka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya makundi haya basi ihakikishe kwamba inawasaidia, inasimamia haki zao. Na kwa jinsi ninavyokufahamu rafiki yangu Alhaji Abubakari Kunenge, najua umeguswa sana. Basi yoyote atakayewataka kuwafanya hawa mtaji, serikali ikae naye sambamba. Baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii kukaribisha uweze kuzungumza na wapendwa wetu hawa. Falyatafadhal mashkura. Takbir! Takbir!
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema imetuwezesha kukutana hapa sote. Lakini pili, niwaombe radhi sana, nimechelewa kufika kwa wakati, siko vizuri sana, lakini kasema lazima nifike. Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa kutuwekea mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi pamoja na wadau mbalimbali wenye mapenzi mema na wanaomjali Mwenyezi Mungu, wanaomheshimu Mwenyezi Mungu, wanaompenda Mwenyezi Mungu, kuweza kutoa huduma kama hizi. Kwa sababu bila serikali kuweka mazingira mazuri, hata sisi tusingeweza kukutana hapa kwa tukio hili la leo. Lakini mimi niseme, niwapongeze nyie, hasa Rais wa VIMDAT, kwa sababu wenzetu wa Direct Aid wameweza kutoa huduma hii kwa sababu nyie mpo na mmeonyesha mnafanya jambo jema, na likaweza kuwaonyesha wao kwamba kwa kweli it worth their while to support you, kwamba inatosheleza kwa kweli, inakidhi haja ya wao kuweza kuwapa huduma. Kwa sababu kama mngekuwa mko ovyo ovyo, hamjajipanga vizuri, hamuonyeshi mnaofanya ni mema, hata Direct Aid wasingeweza kutoa support. Wanatoa msaada kwa kuamini msaada wao unaenda katika mikono salama na utaweza kukidhi malengo waliyotarajiwa. Inshallah, hata wale ambao wanawasaidia wao basi na wenyewe wafarijike na wapate chochote kutoka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati tunazungumza hapa, nimeona mara nyingi nazungumzwa na majukumu mengi na majukumu mengi. Jamani, mimi naitaka pepo vile vile, na pepo ni rahisi sana, it is very easy kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakukopesha afya, anakukopesha mali, anakukopesha uhai, anakukopesha nguvu ili uweze kumtumikia yeye kwa kile alichokupa. Mimi najua haya mnaofanya ni kheri, na mimi napenda kheri, niwe sehemu ya kheri. Kimsingi nina deni, sio kwamba nimekuja tu hapa nimeangalia halafu baadaye mambo hayaendi vizuri, mimi sifuatilii, nitaulizwa. Kwa hiyo kiasi fulani nina wajibu juu ya swala zima ambalo linaendelea katika eneo hili, katika kituo hiki. Lakini nimeambiwa na nimeona kwamba pale ndani Mtafanya masomo, na masomo yale wanafanya watu wazima, watoto lakini watu wazima. Na mimi niwaambie, mmefanya jambo jema. Kuna wakati nilisema hakuna ibada ya mjinga, wala Mwenyezi Mungu hakubali ibada ya mjinga, kwa sababu ibada ili ikubaliwe ina taratibu zake. Kuswali kuna taratibu zake. Mmefanya jambo jema sana. Mimi nitawaomba, sina uhakika wanaowafundisha ni kina nani, wala sina uhakika wanaowafundisha wana umri gani. Zingatieni elimu wanayowapa. Wakati mimi nasoma madrasa tulikuwa tunaambiwa muallimu kakawaliduka walaulahu laisha jailan, mwalimu wako ni kama babako, si ndio? Hata kama ni mdogo, wewe hapa atakuja kuwafundisha hapa, kama ni watoto, wewe zingatia ile elimu unaoipata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ikra, asome. Kwa kusoma kupata ilmu hakuna mbadala. Na niwashukuru sana Direct Aid, imeweka hapo msikiti kwa ajili ya watu kufanya ibada, na watu wengi hapa watanufaika. Shehe wangu Shehe Mtupa, kusoma mimi nimeangalia kidogo kidogo tu kwenye vitabu kidogo tu kiasi cha kuweza kufanya ibada, lakini umesoma haya hapa, umesoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi nawaambia hivi, nikikosea mashehe wangu mtanisahihisha, mniwe radhi, na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niseme iliyo sahihi. Ukisoma kwenye Qur'ani kuna alif lam mim, alif lam ra, si ndio? Hana anayejua hikima yake. Watini wa zaituni, na hapa kwa mtini na mzaituni, hakuna anayejua hikima yake, si ndio? Mwenyezi Mungu anaweza akaanza na herufi fulani au akaapa kwa mti wa mtini na mti wa zaituni. Tunajua sababu ni hikima yake. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa rangi tofauti tofauti, amesema ile ili tuweze kutambuana, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu amekuumba kwa jinsi alivyokuumba kwa hikima yake, amekuruzuku. Na kila analosema tunasema Mwenyezi, kila alichofanya Mwenyezi Mungu ni haki, si ndio? Ni haki. Msinyong'onyee. Amekuumba na amekuruzuku kwa kadiri alivyopenda yeye kwa hikima yake, wala usijione mnyonge. Hapa tunaambiana wasioona, wenye changamoto wa kuona, wenye changamoto wa kusikia. Na Mwenyezi Mungu atuwa thumun bukmun umyun, yeye kawataja wale wasioona, wasiosikia, wanaokuwa mabubu kwa aya zake. Yeye kaenda akasema thumun bukmun, wale wanaofumbia macho mafundisho yake, makatazo yake, wawasikilizi kutenda mema, wanasikiliza yaliyokataliwa, hawasomi Qurani, wanatumia midomo yao kwa shari, hawahifadhi macho yao, macho yao hayafanyi aheri, hayafanyi ibada, yanaingia katika maasi, si ndio hivyo? Ndio tafsiri ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile aliyosema sio yenu hiyo. Na mbora kwa Mwenyezi Mungu ni anayefanya mema. Mbora kwa Mwenyezi Mungu sio RC wala nani. Kama mimi sifanyi mema, wewe unafanya ibada, wewe ndio mbora kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwa rangi yako, sio kwa cheo chako, sio kwa mali yako, si ndio? Ndio. Kwa hiyo mimi niwaambie, kila alilofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kwa hikima yake. Sisi wengine hapa kila mtu ana changamoto ya aina yake, kwa sababu hatuna uwezo wa kuziona. Mwenyezi Mungu hakutupa uwezo wa kuona changamoto walizonazo wenzetu. Wengine tuna changamoto unaweza kuziona wakasema, lakini wengine tuna changamoto ambazo tunazifahamu wenyewe au wengine hatuzifahamu. Mimi nafahamu Kuna mtu amezaliwa, amekuwa mtu mzima, umri mkubwa kabisa, ameenda hospitali, wanampima, wanasema amezaliwa kumbe ana figo moja, alikuwa hajui. Kwa hiyo kila mtu ana changamoto yake. Na sisi ambao tumeruzukiwa neema hii ya kuona, haya macho ataenda kutusuta. Na mimi naamini mengine anasema Allah niondoe kwa mtu huyu, hasomi Qurani, anaangalia ya ovyo, si ndio? Kuna baadhi ya viungo vinalaani walivyo navyo, anatupeleka kwenye maasi, anaangalia mambo Allah uliyoyakataza, macho yanalalamika, masikio yanalalamika, miguu hii inalalamika. Anapita msikitini, baada ya kuingia kuswali anaenda kwenye maasi, sio? Miguu inalalamika. Kwa hivi viungo navyo tunaviona ndio tumepewa, lakini changamoto ni sawasawa na changamoto ya mali, ni sawasawa na changamoto ya watoto, ni sawasawa na changamoto ya afya. Kwa mimi nimesema haya kwa kusema mna uwezo mkubwa, na Mwenyezi Mungu amemuumba kila mtu, amemruzuku kwa hikima yake, kama mambo mengine ambayo amefanya kwa hikima yake yako hivyo. Kuna mambo mengi tu ameyafanya kwa hikima yake. Sisi kwa upeo wetu wa wanadamu tunaweza tuone hivyo, lakini mimi niwaambie, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema aliyotujalia. Sasa nimesema mengi hapa. Hii msikiti huu na shule hii na mliopewa, tufanye ibada. Tusiposwali msikiti huu unashtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tutawacha msikiti hatuswali, utashtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi niombe, dunia leo maisha ni uchumi. Katika masomo tunaofundisha ni masomo ya dini, si ndio? Lakini nataka niwaambie, dini ukisoma na Qurani na kila kitu. Qurani ina uchumi, ina biashara na mambo mengine. Mambo mengine yako katika Qurani tukufu kwa sababu tunayasoma kama yalivyo, kwa sababu bado ufahamu wetu ni mdogo. Hapo nyuma kuna watu walikuwa wanasema imefanyika usayansi, imefanyika utafiti, maji ya bahari hii na bahari hii hayaingiliani, ni kama kuna beria iko katika Qurani, si ndio? Kumbe kadri upeo wetu unavyokuwa tunaendelea kuijua Qurani. Kila siku Qurani ni mpya, inaenda na wakati. Niwaombe sana hawa wanaokuja kujifunza madrasa hapa, basi tuwafundishe na mambo ya maisha na mambo ya uchumi yamo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwoa Bi Aisha, Bi Aisha alikuwa anafanya biashara, si ndio? Ndio. Bi Khadija binti Khuwailid alikuwa anafanya biashara. Bi Khadija alikuwa anafanya biashara. Na ndio paka alimpa hiyo kazi, alianza alikuwa anachunga, si ndio? Alikuwa na alamini, si ndio? Bi Khadija alikuwa ni mfanya biashara. Hakuna anayesema sisi tusifanye biashara, kikubwa la taakulu riba. Sasa tuseme tunapowafundisha pale, tutafute na ilmu ile itakayowasaidia kukidhi maisha yao. Hata kama tutasema tunawasaidia kwa kupata biashara ndogo ndogo, lazima wajue namna ya kufanya biashara, kwamba ukipata 5 Mbili rudisha kwenye biashara, au mbili moja kula, au moja ende huku, sio unakula zote, biashara haitakuwa. Kwa mimi niseme, na ndio maana hili nalisema mbele ya Sheikh, tuwafundishe na mambo yanayowasaidia katika maisha yao. Lakini la pili, mmesema mnataka eneo. Mimi ngoja niwaambie, mwe na mpango uliokamilika mnataka kufanya, ili anapokuja kiongozi au mnapoenda kutafuta mtu wa kusaidia, tunasema mpango wetu ni huu, sasa hivi tumeshafanya hiki, unaweza kutusaidia hapa? Yeye anaangalia ni wapi anaweza kuweka nguvu. Lakini tukisema tunataka tu eneo, alafu hata mpango huu mwingine nionyesheni basi hilo lingine, ili hapa mnalifanyia nini baada hapa hakuna, tutakaa tunapiga bla bla. Tuangalie, tuwe na mpango, tusaidiane, tuwe na mpango wa mzima wa eneo hili tunataka kufanya nini, tuseme, alafu ndio tuweze kuona na hayo mambo mengine. Hata wanaotusaidia watajua kwamba we have a complete master plan ya eneo, then wanaweza kusema hapa tunafanya hiki, tunafanya hiki. Mimi niseme tu tutajitahidi kusaidiana kadri tutakavyoweza, inshallah biidhnillah, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kutujalia. Lakini lingine kubwa nizungumze changamoto yetu. Mimi nitasikitika sana nikisikia mnaanza kufukuzana, sababu changamoto yetu, ukishaweka vidukaduka hapa ukawekaweka sijui nini, ndio utaanza kuona huyu anamfukuza huyu, rais hafai. Hey, mapinduzi, kuna wanaojua kupindua wengine, alitokea wapi? Sasa hiyo ndio shida yetu sisi. Leo tunapendana, tukishaanza kupata vimiradi panakuwa hapa vurugu mtindo mmoja. Tusifanye hivyo. Na mara nyingi waanzilishi ndio wanakuwa hawafai. Tusifanye hivyo. Mkifanya hivyo mtakuwa Direct Aid hamjawatendea haki, VIMDAT wenyewe mtakuwa hamjatendeana haki, na sisi viongozi wenu ambao tumekuja hapa mtakuwa hamjatutendea haki. Muwe na utaratibu mzuri ili sasa hawa VIMDAT na hawa Direct Aid na sisi tunapotaka kuonyesha mifano ya mafanikio tuje hapa, lakini vinginevyo alafu tukishavurugana tunatandikana kweli bakora. Mimi niseme naomba Mwenyezi Mungu tujitahidi kwa kweli tuweze kufanya iwe eneo zuri, wananchi wanufaike. Zamani dini wakati ule tulikuwa tuna vita, tuna ndio. Siku hizi matendo mema na ibada, kuna watu wanavutika kuja kusema ni dini ya kistaarabu, kuja kuabudu, si ndio? Wanaingia. Na tunaambiwa, shehe wangu, kama nitakosea utanisamehe, aliye bora zaidi ni yule aliyeingia, sio ulizaliwa katika utaratibu, si ndio? Ndio. Kuna wengine watavutika, lakini kama tuna nani wanasema hawa baba Waswahili wale wenyewe ni bakora tu. Jamani, nimezungumza mengi, lakini chukua nafasi hii niwashukuru sana Direct Aid. Nakumbuka sio muda mrefu nilikuwa kwenye tukio lingine ambapo mmesaidia. Tuombee sana hao waliotusaidia kwamba wanaona nguvu zao zinatumika katika mambo mema. Lakini waombe sana, tumwombee Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kutuongoza vema, na serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuendeleza watu wenye changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na changamoto ya kuona, na nafahamu tunajenga na shule kabisa kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Rais wetu aendelee kutusaidia, aendelee kutumikia, tumuombee dua sana. Lakini hapa tumekaa tumetulia kwa sababu kuna amani, si ndio? Na utulivu. Tumuombee Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya usalama na wengine waendelee, Kibiti yetu iendelee kupata amani na utulivu.
Lakini tu niwaombee nyie pia, Mwenyezi Mungu awabariki sana, awajalie lile ambalo tumekusudia basi lifanikiwe. Wale ambao mmekuja hapa kwa jambo la heri, Mwenyezi Mungu kila hatua uliyopiga aweze kukulipa heri. Na wale ambao wametoa kila ambao kimejengwa hapa, Mwenyezi Mungu awajengee wao vile vile peponi. Tuhakikishe hapa tunapatunza vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Pwani kwa kuhudhuria. Hizo shukrani zetu hazina kifani. Pili, kwa mkuu wetu wa wilaya Ukhti Hadija kwa kukubali kwa dharura kuunga mkono shughuli yetu ya leo, Shehe mkuu wa mkoa, Shehe mkuu wa wilaya na wageni wote bila kupuuza protocol. Jambo langu ni kutoa shukrani kama rais mwenye ara ndogo kwa mgeni rasmi, lakini pili kwa Direct Aid Society. Kwa kweli yaliyosemwa na mkurugenzi Dr. Adam sina la kuongeza, kwa sababu amenikumbusha historia iliyokuwa inanifanya nitembee kila siku kwenda ofisini kwake kulia na kusema juu ya wasiona kuwa na kituo, na leo yametokea. Kwa hiyo aliyoyasema mimi nimesema tu ni yale ambayo ndio ningestahili pia na mimi kuyasema. Ninawashukuru sana Direct Aid kwa kazi hii. Tunawathibitishia kuwa sisi kama viongozi wa VIMDAT tutakwenda kulitumia eneo hili kikamilifu, na tumekwisha anza kulitumia. Tulikuwa tumepanga kule Sinza, tunalipa kodi ya shilingi 400,000 kwa mwezi. Ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu tunategemea swadaka, tunategemea watu wanaojitolea, lakini haiwezi ikafanana leo na kesho. Kwa hiyo tumekuwa tukivibrate katika malipo, lakini kwa ufadhili huu tumekuwa imara mno, na kwamba tumekuwa sustainable au ni watu wenye kutoa huduma endelevu kutokana na majengo haya. Allah walipe kila la heri. Na kupitia msaada huu tunaamini wengi sana watatuona, kwa sababu na wengine wameanza kututembelea na kutuhoji, nyie ni nani, mko hapa, na wanavutiwa na yale tunayoyaeleza na kuyafanya hapa. Tunaamini Direct Aid mnakwenda kuwa sababu ya VIMDAT kupata ufadhili mkubwa, kwa sababu tunaamini haya yaliyofanyika ni sababu ya wengine wengi kupata baraka kutokana na michango yao watakayoitoa hapa, ikiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kwa kauli yake tayari ameshaonesha nia ya kutunga mkono kwa namna alizonazo na Allah atakazomwezesha. Na pia ningependa kutoa shukrani kwa wananchi wa Mwanambaya, kwanza kwa uongozi mzima wa Mwanambaya. Wametukaribisha kwa mikono miwili, wana mapenzi ya dhati. Tuna programu zetu hapa za madrasa za Jumamosi na Jumapili. Wamekuwa wakitupokea pale stendi, hatuna gari bado la kuwabeba wasiona, lakini wamekuwa wakitusapoti madereva bodaboda, wananchi, kuelekezana, kuwashika mikono wasiona, kufika hapa kwa salama. Hii ni jambo la pekee. Ni kwa muda mfupi sana VIMDAT imekuwa maarufu hapa Mwanambaya. Wakimuona tu asiona tayari wanajua anakwenda wapi. Kwa hiyo hongereni sana uongozi wa Mwanambaya na kata ya Mipeko kwa ujumla kwa kutupokea, na mtambue kuwa VIMDAT ni taasisi ya kitaifa. Kwa hiyo mjue kabisa mlipotupokea mmelipokea taifa la wasiona la Tanzania. Lakini pia niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunaomba kupitia wewe salamu zetu zifike kwa Mheshimiwa Rais kwa namna yoyote ile, kwamba VIMDAT tunapongeza sana kazi anazofanya Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwa sababu mimi binafsi kama msomi ni mtu ambaye nina degree ya pili, ninatambua vitu kwa logic. Kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais kila siku huwa ninamwombea dua, kwa sababu anafanya kazi ya kulijenga taifa na kutufanya tuwe wamoja. Hakika kwa anayetambua Mama Samia, Mheshimiwa Rais, ni wa kupigiwa mfano. Kwanza kama mama wa kwanza au mwanamke wa kwanza kuwa rais katika Afrika Mashariki. Na kwa nchi yetu ilikuwa tunajiuliza sana alipokuwa rais itakuwaje. Lakini kwa sisi tunaojua maana ya mama hatukuwa na mashaka sana, tulimwombea dua. Na kwa kweli anayoyafanya kwa kweli yanashangaza.
Ameleta umoja na sasa hivi tuna umoja na mshikamano wa kitaifa, kwa maana kwamba hatutofautiani kwa vyama vyetu. Mimi ni CCM lakini siwezi kumuona mtu wa chama kingine kwa sura tofauti. Tunatambuana kwa Utanzania, tutapishana kwa hoja, lakini tutakumbatiana kwa utaifa. Hili ndilo analolifanya Mheshimiwa Rais, na kwa hili nikuthibitishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kura zote za Watanzania kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atazipata, kwa sababu lengo la Watanzania ni umoja na sio kufarakana.
Takbir.
Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais wa Mkoa wa Pwani, labda nimalizie hivyo. Naam. Na naomba nimalizie kwa kusema kuwa VIMDAT ni taasisi inayoleta matumaini kwa wasiona wote nchini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na katiba yetu imesema VIMDAT imesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili itoe huduma kwa Waislamu wasioona, wasioona, wasio Waislamu na jamii kwa ujumla. Those are three categories specifically identified in our constitution. Kwa hiyo ninapenda hilo litambulike hivyo kwamba ni taasisi ya wote, isipokuwa kinachotofautisha sisi ni aina ya huduma tunazozitoa. Kama itakuwa ni ya dini, madrasa, hiyo moja kwa moja ni Waislamu. Kwenye kompyuta ni wasioona wote. Kwenye masuala ya afya na yale yote ambayo tunatarajia yafanyike kupitia wafadhili mbalimbali yatahusu jamii yote ya Tanzania, na tunaamini Wanambaya pia wana Mwanambaya wamekwisha nufaika na huduma na uwepo wetu hapa bila kujali tofauti zetu mbalimbali za kiimani, ila kwa kuzingatia utaifa wetu. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuzingatia kitu kinaitwa participation, kuna kitu nimefanya kama surprise kama rais mwenye ara ndogo wa VIMDAT kwako Mheshimiwa Rais. Najua inaweza ikawa kabisa, kwa kuwa mimi ni mtu pia wa serikali, ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, natambua kwamba kwa namna moja au nyingine kuna protocol za kiserikali, hasa unapokuwa msafara wa Mheshimiwa Rais au mheshimiwa yoyote wa level ya mkoa, wilaya na kadhalika. Lakini hili naomba mheshimiwa unisamee sana, kwa sababu nimelifanya kiimani na nimelifanya kama surprise kwako. Tumeandaa zawadi ambayo ni keki. Sijui iko wapi mpaka sasa kwa sababu
Utaiona.
tumeandaa keki kwa ajili yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tutaomba uipokee ukijua kwamba ni VIMDAT na ni wasiona wote Tanzania wameappreciate uongozi wako wa mkoa wa Pwani kupitia keki hii. Pili, kupitia keki hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tuweke simbo ya umoja kwa wananchi wote wa Mwanambaya na uongozi wote kwa kuomba hii delegate yako yote ya huku meza kuu, kwa chochote walichonacho, iwe ni shilingi 1, iwe ni shilingi 1000, iwe ni shilingi 500, iwe ni 100,000, watoe kama support ya kuunga mkono kazi nzuri ya Direct Aid iliyoifanya. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa chochote kile, nimesema msifungwe na protocol. Ukiona mkuu wa mkoa akatoa 10,000 na wewe utoe 5,000 au hapana. Hii nimeifanya kiimani na ndio maana sijaiweka kwenye ratiba ili iwe kweli kiimani, na uifanye kwa nia kwamba natoa shilingi 10 yangu hii, Mwenyezi Mungu unijalie kwamba na mimi nimewasaidia wasiona wa Tanzania kwa event hii. Na ukiwa huna hata shilingi 1, tuombee dua. Yani hilo ndio kubwa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikabidhi maiki kwa MC ili aongoze tukio hilo la wewe kupokea keki na kuongoza meza kuu kufanya hicho nilichokisema cha sadaka kwa chochote kile ulichonacho bila kufungwa.
Finike, finike, finike.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Finike.
Bismillahirrahmanirrahim. Ninaitwa Hamisi Bwata, ni kaimu mkurugenzi wa Direct Aid Society tawi la Dar es Salaam. Tupo hapa Mwanambaya, Mkuranga, Pwani, katika shughuli au hafla ya ufunguzi wa jengo la madrasa kama kituo cha elimu ambacho taasisi yetu imekifadhili katika ujenzi wake pamoja na samani ambazo ziko ndani kwa ajili ya ndugu zetu walemavu wasioona, walemavu wa macho, taasisi ya wasioona VIMDAT, ili waweze kunufaika nao katika nyanja mbalimbali za taaluma. Mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 12 na leo hii umefunguliwa. Umeisha muda mrefu, isipokuwa kulikuwa Kuna zoezi la kuleta fanicha za kisasa ambazo zilichelewa kidogo, ndio ambayo imefikia ikasababisha tukafikia leo hii kufungua hapa kwenye kituo hiki. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 100,004 shilingi za Kitanzania. Lakini pia taasisi hii yetu imewajengea hawa hawa eneo hili hili msikiti wa square mita 100 ambao umegharimu jumla ya shilingi milioni 62 za Kitanzania. Leo hii tumewakabidhi mradi huu, watauendeleza, na tunatoa wito kwa taasisi nyingine zione makundi kama haya yenye uhitaji maalumu ili ziwape huduma zile stahiki za kijamii. Tusizitenge, tusizitenge. Taasisi yetu ya Direct Aid imeshika nyanja moja ya taaluma na upande wa ibada, lakini zipo sehemu nyingine kama vile afya na mambo mengine mbalimbali ya kijamii. Wana mahitaji mengi, tunaweza pia tukashirikiana na taasisi hizo kuweza kuwasaidia hawa. Lakini pia taasisi ya Direct Aid Society si tu imewaletea miradi hii, lakini pia imewaletea vitabu vya dini ikiwepo Qur'ani zenye maandishi ya nukta nundu ndio ambazo wanatumia pia. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa niaba ya taasisi yangu ya Direct Aid Society tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki. Tunamshukuru mkurugenzi wa taasisi Tanzania Dr. Adem Osman katika kufanikisha zoezi hili kwa kupitia wasaidizi wake, watumishi wake wengine wa.
Na mimi naitwa Khamasi Mzee Abdurrahman, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga. Leo hapa tulikuwa katika ufunguzi wa madrasa ya watu wasioona, na nyuma kidogo tulikufungua msikiti wao katika kituo hichi hichi, na kazi hizi kwa kweli zote zimefanywa na Ainul Mubashara. Hawa kwa kweli katika wilaya yetu tunawashukuru sana, kwa sababu si hapa tu. Juzi juzi tulikuwa tuko Binga Kivule kufungua msikiti wa Mheshimiwa Mwinyi, lakini pamoja na hayo bado wana dhamira ya kukiendeleza kituo hichi. Hili kwa kweli tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na nimefurahi zaidi kuona kwamba kituo hichi ni cha mwanzo katika vituo katika nchi hii. Sasa tumebahatika sana sisi watu wa Mkuranga kwamba kituo hichi kikawa kimeanza hapa Mwanambaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape nguvu wao na wafadhili wao. Ama sisi zaidi tunawatambua wao kwa sababu wafadhili wao wanaojua wao, lakini sisi kama wananchi wa wilaya na Waislamu, mimi kwa niaba ya Waislamu niwashukuru sana na nimshukuru Dr. Adam ambaye ni kiongozi wao mkuu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ni mwenyekiti BAKWATA wilaya ya Mkuranga. Kwa kweli tumekuwa ni watu wenye furaha kubwa kwa zoezi zima hili ambalo tulioanza nalo mwezi wa 4 tulifungua msikiti, na leo alhamdulillah tunakuja kufungua madrasa hii ya ndugu zetu walemavu.
Ni kitu ambacho adimu sana, kwa sababu wilaya ya Mkuranga ni sehemu kubwa, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuifanya sehemu hii ya Mwanambaya kuwa ndiyo kituo mama cha walemavu Tanzania. Ni kitu ambacho tunashukuru sana, na tunawashukuru hawa ndugu zetu wa Direct Aid au Aunul Mubashara kwa kazi mzuri wanazozifanya kuwaangalia ndugu zetu hawa walemavu na kuwasaidia mahitajio yao kadiri wanavyoweza, kitu ambacho ni muda mrefu imekuwa kama ni ndoto kwao wenyewe. Kwa kweli tusizungumze mengi, furaha yetu imekuwa ni kubwa. Mwenyezi Mungu awajalie waliotoa sadaka hii na wasimamizi wote, siku zinazokuja tuje kufungua kitu kikubwa zaidi zaidi ya hiki. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaykum.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salim Benedicto, ni rais wa taasisi ya Waislamu wasioona Tanzania, inaitwa VIMDAT, yani Visually Impaired Muslims Development Association of Tanzania, yenye ofisi zake hapa kijiji cha Mwanambaya, kata ya Mipeko, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, mahali ambapo tupo. Leo tumekuwa na tukio adhimu, tukio la kufanya ufunguzi rasmi wa majengo yetu, majengo ya taasisi ambayo yamepatikana kwa ufadhili wa shirika la Direct Aid Society, kwa ufadhili wa watu wa Kuwait. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana mkurugenzi wa hapa nchini Dr. Adam kwa kutuwezesha kufanikiwa kupata majengo haya ambayo kupitia ofisi yake na watendaji wake wote tumefanikiwa kuyapata majengo haya. Hakika yanatusaidia watu wasioona katika mambo mbalimbali, kusoma dini na kufanya harakati mbalimbali za kijamii. Huduma tunazozitoa hapa ni elimu ya dini kwa kupitia maandishi maalum ya wasioona, yani Braille, lakini huduma ya elimu ya kompyuta kwa wasioona. Hizi huduma zinawagusa wasioona Waislamu na wasioona ambao si Waislamu kulingana na aina ya huduma inayotolewa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu kwa kuwa na majengo haya tumeweza kuepukana na gharama na kadhia ya kodi, kwani kabla ya kuwa katika majengo haya ambayo ni ya kwetu tulikuwa kule Sinza, Dar es Salaam, ambapo tulikuwa tunalipa kodi kiasi cha shilingi 400,000 kwa mwezi kutokana na ufadhili wa Waislamu na wadau mbalimbali wa maendeleo, kitu ambacho kilikuwa kinatupa tabu na kama kero, kwa sababu tulikuwa tukai kwa amani. Lakini kwa kuwa na majengo haya sasa tutafanya shughuli zetu za kitaifa kwa amani kabisa, kuwahudumia wasioona kote nchini. Mwisho, napenda kutoa wito kwa wadau mbalimbali wa maendeleo nchini wazidi kuiunga taasisi hii ya VIMDAT mkono katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ajenda yetu ya maendeleo kwa wasioona wote nchini bila kujali tofauti ya imani zao, lakini pia kwa namna hiyo pia kuisaidia au kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufikisha maendeleo kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunaamini kupitia tukio hili la leo wadau mbalimbali watatuunga mkono na kuwaunga mkono Direct Aid Society kwa hiki ambacho wamekianzisha kama safari ya maendeleo katika kuwahudumia wasioona wote nchini. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na karibu sana sana katika ofisi zetu za VIMDAT hapa Mwanambaya. Asanteni sana.